Majuma mawili baada ya mkasa wa Westgate,
Pole pole.
vitengo vya usalama vimekaza kamba katika juhudi za kuzuia visa vyovyote vya uhalifu.
Is also very clear under our law.
Leo hii Waziri wa Usalama Joseph Ole Lenku amekutana na makamishna wa kaunti hapa jijini Nairobi ili kujadili masuala ya kuimarisha na kudumisha amani nchini.
Very simple. This is where we have our big cities.
Ole Lenku amesema kuwa serikali itafufua mradi wa wananchi kushirikiana na polisi katika kuimarisha usalama, mradi ambao kwa kiasi fulani haujaonekana kuzaa matunda mabivu, kwani vituo vya maafisa wa usalama havionekani kuhudumia wananchi.
Will go a long way in making us one as in making us deliver as one as we strive to improve peace and security in our country.
Akirejelea shambulizi la Westgate, alisema kuwa mpango kwa jina Nyumba Kumi utawekwa kuhakikisha kuwa katika kila nyumba kumi eneo fulani kuna msimamizi anayeweza kuwajibika. Haya yanajiri huku Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo akisema kuwa watu kadhaa walitiwa mbaroni kufikia jana kwa kupatikana na laini za simu ambazo hazijasajiliwa na wanadaiwa kuhusika katika shambulizi la Westgate.
The issue of connectivity in terms of the mobile phones and so forth is part of the investigation that we are carrying out, and it is still what we can say that it is still much of the confidential information that we may not release at the moment because it might end up going to jeopardize the investigation that we are carrying on at the Westgate.
Mwaka wa 2009 aliyekuwa Rais Mwai Kibaki alielekeza kuwa laini zote za simu zisajiliwe kwa vile visa kama vile utekaji nyara na ulanguzi wa mihadarati vilikuwa vimeenea. Kufikia tarehe 28 mwezi wa Disemba mwaka jana, asilimia 80.1 ya wanaomiliki laini za simu walikuwa wamezisajili. Na kwa sasa onyo limetolewa tena kwa yeyote ambaye hajasajili laini yake.
Who will be found not to have registered their SIM cards are liable to a fine of 300,000 shillings or 3 years imprisonment or both.
Tukio la hivi majuzi la Westgate lilizua maswali mengi kuhusiana na idara mbalimbali za usalama, na ndiyo maana juhudi za kila namna zinafanywa ili kutahadhari kabla ya hatari. Victor Wetende, Citizen Nipashe.